Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, tunaendelea na safari ya Al-Mi'raj. Punde tulishapandishwa katika wingu wa kwanza, sasa tunaendelea na wingu wa pili. Thumma saida ila samai thaniya, kisha wakapanda Mtume na Jibril katika wingu wa pili. Fastaftaha Jibrilu, akahodisha Jibril. Faqila man hadha, akaulizwa ni nani huyu? Qala Jibrilu, akasema ni Jibril. Qila wa man ma'aka, akaulizwa nani yuko pamoja na wewe? Qala Muhammad, akasema ni Muhammad. Qila, akaulizwa tena, awaqad ursila ilayhi, je, ametumiwa mtu kumuita? Qala naam, akasema ndiyo. Qila, akaambiwa marhaban bihi, karibu amekuja mahala pa nafasi, wa ahlan, na panapomfaa. Hayahu Allahu min akhin wa min khalifa, aurefushe Mwenyezi Mungu umri wake ndugu na khalifa. Fa ni'mal akhu wa ni'mal khalifatu wa ni'mal maji'u jaa, bora ya khalifa ni huyo, bora ya ndugu ni huyo, na bora ya khalifa ni huyo, na bora ya kuja ni huko ambako amekuja. Fafutiha lahuma, wakafunguliwa. Falamma khaluswa, zamani walipopetuka, idh huwa bibnai lkhala, wakati huo akawaona wana mama wawili, Isa bin Maryam ambaye ni Isa mtoto wa Maryam, wa Yahya ibn Zakaria, na Yahya mtoto wa Zakaria. Shabihun ahaduhuma bisahibihi bithiyabihima wa sha'rihima, ni mwenye kufanana kila mmoja wao na mwenzie kwa nguo zao na nywele zao. Wa ma'ahuma nafarun min qaumihima, na kiko pamoja na wao kikundi katika jamaa zao. Wa idha Isa jaadun, na mara wakati huo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamwona Isa ni mwenye kuviringia na mwili, maribuun, mkatikati wa kimo, yamilu ila alhumrati walbayadhi, anapondokea kwenye wekundu na weupe, sabtu rasi, mwenye nywele za maboga, kaannama kharaja min dimas, kana kwamba ametoka bafuni, ai hammam. Shabahahu bi Urwata bin Mas'ud Thaqafi, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amemfananiza na Urwa mtoto wa Mas'ud Athaqafi. Fasallama alayhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akawatolea salam Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faradu alaihi salam, wakamrudishia salam. Thumma qala, kisha akasema marhaban bil akhi salih, kisha wakasema marhaban bil akhi salih wan nabii salih wa da'wa lahu bi khair, karibu ndugu mwema na mtume mwema, na wakamwombea yeye kheri. Thumma saida ila samai thalitha, kisha wakapanda tena kwenye wingu wa tatu. Fastaftaha Jibrilu, akahodisha Jibril. Qila, akaulizwa waman hadha, na ni nani huyu? Qal, akasema Jibril, ni Jibril. Qila, akaulizwa waman maka, na nani yuko pamoja na wewe? Qala Muhammadu, akasema ni Muhammad. Qila, akaulizwa tena awaqad ursila ilayhi, je, ametumiwa mtu kumuita? Qal, akasema naam, ndiyo. Qila, akaambiwa marhaban bihi wa ahlan, karibu amekuja mahala pa nafasi na panapomfaa. Hayahu Allahu min akhin wa min khalifa, aurefushe Mwenyezi Mungu umri wake ndugu na khalifa. Fa ni'mal akhu wa ni'mal khalifatu wa ni'mal maji'u jaa, bora ya ndugu ni huyo na bora ya khalifa ni huyo na bora ya kuja ni huko ambako amekuja. Fafutiha lahuma, wakafunguliwa. Falamma khaluswa, zamani walipopetuka, idha huwa biyusufa wa ma'ahu nafarun min qaumihi, zamani walipopetuka, mara wakati ule akamuona Nabii Yusuf na kiko pamoja na yeye kikundi katika jamaa zake. Fasallama alayhi farada alayhi salam, akamsalimia kisha akamrudishia salam. Thumma qala, kisha akasema Nabii Yusuf kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, marhaban bil akhi salihi wan nabiyyi salihi wa daa lahu bi khair, karibu ndugu mwema na mtume mwema, na akamwombea yeye kheri. Wa idha huwa, na mara wakati ule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuona yeye, kad utiya shatra alhusni, amepewa hakika amepewa nusu ya uzuri. Wa fi riwaya, na imekuja katika riwaya nyingine, ahsanu ma khalaqa Allahu, ni mzuri wa vile alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Qad fadala an-nasa bilhusni, hakika amewazidi watu kwa uzuri. Kalqamari lailatal badri, kama unavyozidi mwezi usiku wa mwezi 14, ala sairi alkawakibi, juu ya baki ya nyota zingine. Qal man hadha ya Jibril, akauliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni nani huyu ewe Jibril? Qala akhuka Yusuf, akamwambia huyu ni ndugu yako Yusuf. Thumma saida ila samai rabia, kisha wakapanda Mtume sallallahu alaihi wasallama na mwalimu wake kwenda katika wingu wa nne. Fastaftaha Jibrilu, akahodisha Jibril. Qila, akaulizwa man hadha, nani huyu? Qala Jibril, akasema ni Jibril. Qila, kaulizwa tena, wa mamaaka, na nani yuko pamoja na wewe? Qala Muhammad, akasema ni Muhammad. Qila, akaulizwa tena, awa qad ursila ilayhi, je, ametumiwa mtu kumuita? Qal, akasema naam, ndio. Qila, akaambiwa marhaban bihi wa ahlan, karibu, amekuja mahala pa nafasi na mahala panapomfaa. Hayahu Allahu min akhi wa min khalifa, aurefushe Mwenyezi Mungu umri wake ndugu na khalifa. Fa ni'mal akhu wa ni'mal khalifatu wa ni'mal maji'u jaa, bora ya ndugu ni huyo na bora ya khalifa ni huyo na bora ya kuja ni huko ambako amekuja. Fafutiha lahuma, wakafunguliwa. Falamma khaluswa, zamani walipopetuka, idha huwa biidris, mara Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akamuona wakati ule ni Nabii Idris. Kad rafa'ahu Allahu makanan aliya, hakika amempandisha Mwenyezi Mungu mahala patukufu. Fasallama alayhi, akamtolea salam. Faradda alayhi salam, akamrudishia salam. Thumma qala, kisha akasema Nabii Idris kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, marhaban bil akhi salihi wan nabiyyi salihi, thumma daa lahu bi khair, karibu ndugu mwema na mtume mwema, kisha akamwombea yeye kheri. Thumma saida ila samai alkhamisa, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na Jibril wakapanda kwenda katika wingu wa tano. Fastaftaha Jibril, akahodisha Jibril. Qila, akaulizwa man hadha, nani huyu? Qala, akasema Jibril, ni Jibril alayhi salam. Qila, akaulizwa waman maaka, na nani yuko pamoja na wewe? Qal Muhammadu, akasema ni Muhammad. Qila, akaulizwa tena awaqad ursila ilayhi, je, ametumiwa mtu kumuita? Qala, akasema naam, ndiyo. Qila, akaambiwa marhaban bihi wa ahlan, karibu, amekuja mahala pa nafasi na mahala panapomfaa. Hayahu Allahu min akhin, aurefushe Mwenyezi Mungu umri wake ndugu, wa min khalifa, na khalifa. Fa ni'mal akhu wa ni'mal khalifatu wa ni'mal maji'u jaa, bora ya ndugu ni huyo na bora ya khalifa ni huyo na bora ya kuja ni huko ambako amekuja. Fafutiha lahuma, wakafunguliwa. Falamma khaluswa, zamani walipopetuka, idha huwa biharuna wa nisfu lihiyatihi bayda wa nisfuha sauda, wakati huo akamuona ni Nabii Harun na nusu ya ndevu zake ni nyeupe na nusu ni nyeusi. Takadu tadribuhu ila suratihi min tuliha, zinakurubia kugota Kwenye kitomvu chake kutokana na urefu wake. Wa haulahu qaumun min bani Israil, na kando kando yake kuna jamaa katika Bani Israil. Wa huwa yaqusu alaihim, na hali ya kuwa yeye anawawaidhi. Fasallama alayhi, akamsalimia. Faradda alayhi salam, akamrudishia salam. Thumma qala, kisha akasema Harun kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, marhaban bil akhi salih, karibu ndugu mwema, wa nabii salih, na mtume mwema. Thumma daa lahu bi khair, kisha akamwombea kheri. Faqala, akauliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuuliza mwalimu wake, man hadha ya Jibril, nani huyu ewe Jibril? Qal, Jibril akasema, hadha ar-rajulu almuhabbabu fi qaumihi Harun ibn Imran, huyu mtu mwenye kupendwa katika jamaa zake ni Harun ibn Imran. Thumma saida ila samai sadisa, kisha wakapanda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Jibril kwenda katika wingu wa sita. Fastaftaha Jibril, akahodisha Jibril. Qila, akaulizwa, man hadha, nani huyu? Qal Jibril, akasema ni Jibril. Qila, akaulizwa tena, waman ma'aka, nani yuko pamoja na wewe? Qala Muhammadu, akasema ni Muhammad. Qila, akaulizwa tena, awa qad ursila ilayk, je, ametumiwa mtu kumuita? Qala, akasema naam, ndiyo. Qila, akaambiwa marhaban bihi wa ahlan, karibu wamekuja mahala pa nafasi na panapomfaa. Hayahu Allahu min akhin wa min khalifati, aurefushe Mwenyezi Mungu umri wake ndugu na khalifa. Fa ni'mal akhu wa ni'mal khalifatu wa ni'mal maji'u jaa, bora ya ndugu ni huyo na bora ya khalifa ni huyo na bora ya kuja ni huko ambako amekuja. Fafutiha lahuma, wakafunguliwa. Fajala yamurru bin nabiyyi wan nabiyina ma'ahum ar-rahb, akaingilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anampitia mtume mmoja na mitume wengi, hali ya kuwa kiko pamoja na wao kikundi kidogo. Wanabii wanabiyina ma'ahum alqaum, na mtume mmoja na mitume wengi, hali ya kuwa liko pamoja na wao kundi kubwa. Wanabii wanabiyina laysa ma'ahum ahadun, na mtume na mitume wengi hayuko pamoja na wao yoyote. Thumma marra bisawadin adhimi, kisha akalipitia kubwa, saddal ufqa, limeziba pande zote. Faqala man hadha aljam'u, akauliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni kina nani kusanyiko hili? Qila, akaambiwa Musa wa qaumuhu, kundi hili ni Musa na jamaa zake. Lakini irfa'a ra'saka, lakini hebu nyanyua kichwa chako. Fa idha huwa bisawadin adhim, mara aliponyanyua kichwa chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akaliona kundi kubwa. Qad sadda al-ufqa, hakika limeziba pande zote. Min dhal janibi wa min dhal janibi, kutoka upande huu na upande huu. Faqila lahu, akaambiwa haulai ummatuka, hawa ndiyo umma wako. Wasiwa haulai 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin, na wasiokuwa hawa 70,000 wataingia peponi pasi na hesabu. Falamma khaluswa, zamani walipopetuka, faidha huwa bi Musa bin Imran, mara wakati ule akamuona ni Nabii Musa ibn Imran, akamuona Nabii Musa ibn Imran rajulun adimun, ni mtu mwenye weupe wenye kuchanganyikana na wekundu, tiwalun, mrefu, kaannahu min rijali Shanua, kana kwamba yeye ni katika watu wa Shanua, wa kabila la Shanua. Kathiru sha'ri, ni mwingi wa nywele. Lau kana alaihi qamisani, lau zawa juu yake kanzu mbili, lanafidha sha'ruhu dunahuma, zingetoboa nywele zake nyuma yao. Fasallama alayhi nabiyu sallallahu alayhi wasallam, akamsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Farada alayhi salam, akamrudishia salamu. Thumma qala, kisha akasema, marhaban bil akhi salihi, karibu ndugu mwema, wa nabii salihi, na mtume mwema. Thumma daa lahu bi khair, kisha akamwombea yeye kheri. Waqala, na akasema Nabii Musa alayhi salam, yazumu nnasu anni akramu bani adam ala Allahi min hadha, wanadai watu kwamba hakika mimi ni mtukufu mno wa wanadamu juu ya Mwenyezi Mungu kuliko huyu. Bal huwa akramu ala Allahi minni, bali mimi nasema yeye ni mtukufu mno juu ya Mwenyezi Mungu kuliko mimi.
Falamma jawazahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam baka, zamani alipompetuka yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam alilia Nabii Musa alayhi salam. Faqila lahu, akaulizwa ma yubkika, haya kipi cha kuliza wewe Nabii Musa alayhi salam? Qala, akasema abki, ninalia, lianna ghulaman bu'itha min ba'di yadkhulu aljannata min ummatihi aktharu mimman yadkhulu aljannata min ummati. Nalia kwa kwamba hakika kijana aliyepelekwa kwa utume baada yangu mimi wataingia peponi katika umati wake wengi mno kuliko watakaoingia peponi katika umati wangu. Swala hili ndilo linaloniza na wana wivu. Kwa nini mimi ni mtume niliyetangulia alafu nkaja kuzidiwa na mtume aliyekuja nyuma yangu? Ndicho kinachoniza. Yazumu Banu Israil, kikubwa sana wanadai Banu Israil, anni akramu bani Adam ala Allah, kwamba mimi ni mtukufu mno wa wanadamu juu ya Mwenyezi Mungu. Wa hadha rajulun min bani Adam, na huyu ni mtu katika wanadamu. Khalafani fi dunia, amekuja nyuma yangu katika dunia. Wa ana fi ukhra, na hali ya kuwa mimi niko akhira. Falau annahu fi nafsihi, lau lingalikuwa hilo ni katika nafsi yake tu, wala lam ubali, nisingejali, nisingelia, lakini nalia kwa sababu nazidiwa. Walakin ma'ahu ummatuhu, lakini uko pamoja na yeye umati wake. Thumma saida ila samai sabia, kisha wakapanda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwalimu wake Jibril alaihi salam kwenda katika wingu wa saba. Fastaftaha Jibril, akahodisha Jibril. Faqila, akaulizwa mana hadha, nani huyu? Qal, akasema Jibril alayhi salam, ni Jibril alayhi salam. Qila, akaulizwa waman maaka, nani yuko pamoja na wewe? Qala Muhammad, akasema ni Muhammad. Qila, akaulizwa tena awaqad ursila ilayhi, je, ametumiwa mtu kumuita? Qal, akasema naam, ndio. Qila, akaambiwa marhaban bihi, karibu, amekuja mahala pa nafasi, wa ahlan, na mahala panapomfaa. Hayahu Allahu min akhin wa min khalifa, aurefushe Mwenyezi Mungu umri wake ndugu na khalifa. Fa ni'mal akhu wa ni'mal khalifatu wa ni'mal maji'u jaa, bora ya ndugu ni huyo na bora ya khalifa ni huyo na bora ya kuja ni huko ambako amekuja. Fafutiha lahuma, wakafunguliwa. Falamma khaluswa, zamani walipopetuka Mtume Muhammad na Jibril, faidha nabiyu sallallahu alayhi wasallam bi Ibrahim al-Khalila, mara wakati ule Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi Ibrahim al-Khalili akamuona Nabii Ibrahim al-Khalil jalisun inda babil janna, ni mwenye kukaa mbele za mlango wa pepo, ala kursiyin min dhahabi, juu ya kiti cha dhahabu. Musnidun dhahrahu ila albayt al-ma'mur, ni mwenye kutegemeza mgongo wake kwenye bait al-ma'mur. Ma'ahu nafarun min qaumihi, kiko pamoja na yeye kikundi katika jamaa zake. Fasallama alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akamtolea salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faradda alayhi salam, akamrudishia salam. Waqal, na akasema Nabii Ibrahim alayhi salam, marhaban bil bini salih, karibu mtoto mwema. Nabii Ibrahim anatumia bilibni kwa sababu Mtume Muhammad ni katika kizazi cha Ibrahim, hatumii bil akhi kwa ile nisba ya Mtume Muhammad kwake yeye. Nabii Ibrahim anasema marhaban bil ibni salihi, karibu mtoto mwema, wa nabii salihi, na mtume mwema. Thumma qal, kisha Nabii Ibrahim akasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kuagiza, mur ummataka, uamrishe umati wako, faltukthir min ghirasil janna, ufanye wingi kupanda miti ya peponi. Fa inna turbataha tayyibatun, kwani hakika mchanga wake ni mzuri. Wa ardhuha wasi'atun, wa ardhaha wasi'atun, na ardhi yake ni pana. Faqal, akauliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama ghirasul janna, na ni ipi miti ya peponi? Qal, Nabii Ibrahimu akamwambia, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Miti ya peponi ni kukithirisha kusema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Maneno haya anapokithirisha mtu anapanda miti peponi. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine akiwa ametumia Nabii Ibrahim, aqri ummataka minni salam, ufikishie umati wako kutokana na mimi salam.
Wa akhbirhum, na wape habari, upe habari umati wako, anna aljannata tayyibatu turba, kwamba pepo ni nzuri mno mchanga wake, adhbatul ma, ni tamu kwa maji, wa inna ghirasaha subhanallah, na kwamba hakika miti ya peponi ni kusema subhanallah walhamdulillah, na kusema alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, na kusema la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Maneno haya anapokithirisha mtu, kwa hakika anapanda miti peponi. Wa indahu qaumun julusun, na pana mbele zake watu wenye kukaa, bidhul wujuhi, weupe wa nyuso, amthalul qaratis, mfano wa karatasi. Wa qaumun fi alwanihim shay'un, na pana jamaa wengine pana katika rangi zao kitu. Faqama haulai alladhina fi alwanihim shay'un, wakasimama hawa ambao pana katika rangi zao kitu. Fadakhalu nahran, wakauingia mto. Faghtasalu fihi, wakaoga humo. Fakharaju, wakatoka. Waqad khalasa min alwanihim shay'un, na hali hakika kimetakata katika rangi zao kitu. Thumma dakhalu naharan, kisha wakauingia mto mwingine. Faghtasalu fihi, wakaoga humo. Fakharaju, wakatoka. Waqad khalasa min alwanihim shay'un, na hali hakika kimetakata katika rangi zao kitu. Thumma dakhalu naharan thalithan, kisha wakauingia mto wa tatu. Faghtasalu fihi, wakaoga humo. Waqad khalasat alwanuhum, na hali hakika zimetakata rangi zao. Faswarat mithla alwani ashabihim, zikawa ni mfano wa rangi za wenzi wao. Fajau, wakaja. Fajalasu ila ashabihim, wakakaa kwa wenzi wao. Faqal, akauliza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Jibril, ewe Jibril, man haulai albidhu lujuhu, ni kina nani hawa weupe wa nyuso? Wa man haulai alladhina fi alwanihim shay'un, na ni kina nani hawa ambao pana katika rangi zao kitu? Wama hadhihi alanharu, na ni mito gani hii allati dakhaluha, ambayo wameingia? Faghtasalu fiha, wakaoga humo. Faqal, akasema Jibril, amma haulai albidhu lujuhu, ama hawa weupe wa nyuso, faqaumun lam yalbisu imanahum, ni watu ambao hawakuchanganya Uislamu wao bidhulumin, na kuwadhulumu watu. Wa amma haulai alladhina fi alwanihim shay'un, na ama hawa ambao hapana katika rangi zao kitu, faqaumun khalatu amalan salihan, ni watu ambao wamechanganya matendo mema, wa akhara sayyi'a, na mengine mabaya. Fatabu, wakatubia, fataba Allahu alayhim, akawakubalia toba Mwenyezi Mungu. Wa amma hadhihi al-anhar, ama hii mito, fa awwaluha rahmatullah, mto wa kwanza unaitwa rahmatullah, wa thani, na mto wa pili ni'matullah, unaitwa ni'matullah, wa thalithu, na mto wa tatu saqahum rabbuhum sharaban tahura, unaitwa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Waqila, akaambiwa hadha makanuka, hapa ndio mahala pako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini wa makanu ummatika, na ndio mahala pa umati wako. Wa idha huwa bi ummatihi shatrain, mara wakati ule akauona umati wake ni sehemu mbili. Shatrun alaihim thiyabun, sehemu ya kwanza pana juu yao nguo, kaannaha alqaratis, kana kwamba nguo hizo ni karatasi. Wa shatrun alaihim thiyabu rumudun, na sehemu nyingine pana juu yao nguo za kijivu. Fadakhala albayt alma'mura, akaingia bait alma'mur. Wadakhala ma'ahu alladhina alaihim thiyab albid, na wakaingia pamoja naye wale ambao pana juu yao nguo nyeupe. Wahujiba alakharun, na wakazuiliwa wengine. Alladhina alaihim thiyab alrumudu, ambao pana juu yao nguo za rangi ya kijivu. Wa huma ala khair, na wao wako juu ya kheri, si kwamba wamezuiliwa wakiwa hawana kheri, hapana, wamezuiliwa wakiwa juu ya kheri. Wa huma ala khair, hali ya kuwa wako juu ya kheri. Fasalla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaswali katika Baitul Maamur, wa man ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja naye, minal mu'minin, katika waumini, fil Baitul Maamur, katika Baitul Maamur. Wa idha huwa, na mara Mtume Muhammad akaiona hiyo Baitul Maamur, yadkhuluhu kulla yawm 70,000 malak, wanaingia kwenye hiyo Baitul Maamur kila siku malaika 70,000, la yauduna ilayhi, hawarudi kwenye hiyo Baitul Maamur, Ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Kundi hilo likiingia likaswali, likitoka halirudi tena, laingia kundi lingine mpaka siku ya kiyama. Wa annahu, na kwamba hakika hiyo Baitul Maamur dha al-Kaaba, ipo uelekea mwa al-Kaaba. Lau kharra minhu hajarun, lau laporomoka kutoka katika hiyo Baitul Maamur jiwe, la kharra alaiha, ingeliporomokea juu ya al-Kaaba, kuonyesha kwamba alipo uelekea mwa al-Kaaba. Akhiru ma alaihim, hakupatikana kwa hao malaika kuingia tena humo. Wa fi riwaya, na imekuja katika riwaya nyingine, annahu uridat alayhi al-aniyatu thalatha almutaqaddima, kwamba hakika ya haliwashani vilionyeshwa juu yake vile vyombo vitatu vilivyotangulia. Fa akhadha labana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vile vyombo vitatu akachukua maziwa. Fasawaba Jibrilu fi'lahu, akakifanya ndicho Jibril kitendo chake, maana akamwambia asabta, umepatia. Akamwambia umepatia, kama takadama, kama ilivyotangulia maneno hayo. Waqala, na akasema kama fi riwaya, kama ilivyokuwa katika riwaya, hadhihi alfitra, hiki ndicho kitu cha kukuza umbo, allati anta alaiha, ambacho wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama uko juu yake, wa ummatuka, na umati wako. Mpaka hapa naishia na mwachia mwenzangu.